Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlul jazai wathawabi wa bismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake matukufu anasema, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali inayopendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kulikoni amali zote ni ile ambayo mtu ataifanya kwa kuidumisha japo kwa uchache. Jambo lolote la kiibada ukilifanya mara kwa mara japo kwa uchache linapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ukafanya kwa wingi halafu ikaishia siku mbili siku tatu ukaacha. Na miongoni mwa hikma za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutueleza kwamba ibada inayopendeza mbele ya Allah ni ile inayofanywa kwa kudumishwa japo kwa uchache. Alikuwa anatutaka tufanye mambo kwa uchache, lakini yawe ni yenye kudumu, kulikoni mtu ukafanya mengi yakakuchosha hayo mengi ukaacha moja kwa moja. Hii ndiyo hekima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana zamani kule Nera kule kila siku ilikuwa ni siku ya dua, kila siku ilikuwa ni siku za dua. Kwa wale wanaokumbuka pamoja na mimi, kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa na Jumapili. Tukaona hili linawachosha watu, na wakishachoka itakuwa ni sababu ya kuacha moja kwa moja kuja katika dua. Lakini pia watu wana fursa au wanatakiwa wapate fursa ya kufanya mambo yao. Kuna majukumu mengine yanawakabili. Tukaondoa Jumatatu na Jumanne na Jumatano na Alhamisi, siku za dua zikawa ni tatu.
Siku ya Ijumaa jioni na Jumamosi jioni na Jumapili asubuhi kama ya leo. Tufanye kwa uchache, lakini suala hili tulidumishe. Ukidumu kuja katika dhikri kama hii ya dua, basi jua umefanya jambo linalopendwa mno na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulikoni tungefanya kila siku kwa wiki, halafu wengine wakachoka wakaacha moja kwa moja. Lakini pia kwa yule mtu ambaye hafiki katika hizi siku tatu, huyo ana hasara kubwa, kwa sababu dua unatakiwa ufanye kama vile chakula chako. Ukiamka asubuhi una wazo la kupata breakfast, ukifika mchana una wazo la kupata lunch, ukifika jioni unapata sapa. Ndivyo dua inavyotakiwa iwe, kwa sababu dua ndio dhikri, na Mwenyezi Mungu anasema wala dhikrullahi akbar, na utajo wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Hakuna dhikri nyingine inaweza ikakaa juu ya dhikrullah, juu ya utajo wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutambua ukubwa wa dhikri, ndiyo maana kana yadhkurullaha kulla yaumin 24 saa, alikuwa yuamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila siku masaa 24. Kila siku masaa 24 Mtume alikuwa katika dhikru, katika dhikri. Sasa sidhani kama miongoni mwenu mkitoka hapa huwa mnapata fursa ya kukaa na kumtaja Allah na kumuomba. Manake mkimtaja Allah muombeni, kwa sababu mnakuwa mmefanya jambo linalompendeza. Sasa kwa kuwa kafurahi, na wewe pia pitishia shida zako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kullu ahyan, zama zote ilikuwa yuamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni ajabu kwa yule mtu ambaye ataona tabu kuja siku ya Ijumaa jioni, Jumamosi na Jumapili kama hivi, ukapata fursa hata ya kusoma Suratul Ikhlas, ukapata fursa ya kusoma Muawadhatain, ukapata fursa ya kusoma aya ya mwisho katika Suratul Baqara, ukapata fursa ya kusoma Ayatul Kursi, ukapata fursa ya kuleta tahalili kama tunavyoleta, ukapata fursa ya kuleta istighfar. Na istighfari bwana ni kumwomba maghfira Mungu. Na wakati mwingine kuna madhambi turithu nadam, ambayo yanamfanya mwanadamu kujuta hapa hapa duniani. Ukiwa na madhambi, Mungu atakuletea jambo litakalokufanya wewe ujute. Kuna madhambi turithu sakham, yanayosababisha maradhi. Kuna wengine wanaumwa hawaponi kwa sababu wana madhambi mengi. Lakini pia kuna madhambi turithu alfaqra, yanayoleta umaskini. Kuna wengine hawafanikiwi katika biashara zao, hawafanikiwi katika kazi zao, hawafanikiwi kwenye ndoa zao kwa sababu ya madhambi tu. Ndio maana msemaji mmoja akasema, ilama tawani ilama waman nasibu yanalu bihi zani illa nadamata fi dunya wal akhirah bihirmani alaqli wal ilmi wal mali. Hivi mpaka lini huu uzinzi utaendelea? Hakuna faida yoyote anayoipata mzinzi isipokuwa ni majuto duniani na akhera, kwa kunyimwa mali, elimu na akili. Mzinifu hata kama ana pesa hufilisika. Azina yurithu faqra, zina inarithisha umaskini. Mzinifu hata kama alikuwa na ilmu, Allah humnyang'anya. Mzinifu ukimfanyia tathmini, hata ile akili yake haiko sawa sawa. Sasa kuna baadhi ya madhambi mfano wa zinaa, turithu lfaqra, yanaleta umaskini. Na ndiyo maana kwenye dua zetu hizi haikosekanwi istighfar.
Na huwa tunaileta istighfari baada qiraati surati an-Nasri, baada ya kusoma ile surati an-Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Tunaleta astaghfirullah, astaghfiru Allah atuondolee, atusamehe, kwa sababu kuna madhambi yanatufanya tujute, kuna madhambi yanasababisha maradhi, kuna madhambi yanamfanya mtu awe maskini, kuna madhambi yanamfanya mtu avurugikiwe katika biashara, kuna madhambi yanamfanya mtu avurugikiwe ndoa, kazi na kadhalika. Sasa unaipata wapi fursa kama hii? Wewe mwenyewe hapo ulipofanya tathmini nyumbani kwako unafanya haya? Basi kama huyafanyi haya, tumeanzisha vikao vitakavyokufanya wewe uyafanye hayo siku 3 kwa wiki. Ni muhimu sana vikao hivi. Lakini pia katika vikao vyetu tunamtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume anasema inna Allaha, Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume. Swala ya Allah kwa Mtume ni pale alipomrehemu, alipomhurumia, pale alipomweka kwenye nafasi hiyo, ndio swala ya Allah kwa Mtume. Na malaika wake Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamuombea rehma Mtume kwa Allah. Ikaja amri ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, enyi wale ambao mmeamini mtakieni rehma Mtume na amani. Tazama, na Mtume anasema ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam. Hakuna mtu yeyote atakayenisalimia mimi au anayenisalimia mimi, anayenitakia rehma mimi, isipokuwa Allah huwa ananirudishia roho yangu. Mtume anasema hivyo, ananirudishia roho yangu mpaka na mimi nimrejeshe nini? Mrejeshe salamu. Ndio maana utaona hapa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, tutamtakia rehma Mtume na amani. Allah anamrejeshea roho na yeye Mtume anaturudishia nini? Na unaambiwa dua yoyote inayotanguliwa na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua hiyo huwa haina nini? Haina pazia bwana. Labda we mwenyewe huwe hauna imani, hauna yakini, lakini dua ikitanguliwa na swala ya Mtume yenyewe ni makubuli tu. Na ndio maana sisi kabla ya kuanza sasa kuomba dua, tuna mambo huwa tunayafanya, ikiwemo kusoma baadhi ya sura za Qur'ani. Tunatawasali kwa Allah subhanahu wa ta'ala biqiraati al-Qur'ani, kwa kisomo cha Qur'ani. Lakini tunatawasali kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitahlili, kwa kilma cha tahlili. Tunatawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala bilistighfari. Tunatawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala bisalati ala nabi. Sasa tukishamaliza hivyo, tunaona sasa hatuna wasiwasi. Tukimweleza Allah subhanahu wa ta'ala shida zetu, atatujibia. Wapi unapata vikao kama hivi? Wapi? Jitahidi bwana, pangilia mambo yako vizuri. Yaumul Jumaa jioni njoo, Jumamosi jioni njoo, Jumapili asubuhi njoo, ukae hapo, tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja. Na kila siku nimekuwa nikikuelezeni, tunaishi katika ulimwengu wa fujo huu. Kuna mambo mengi yanatuandama, ukiachilia mbali fitna za kidunia za kawaida tu, maana kuna fitna za kidunia za kawaida, lakini utazame ulimwengu wa kichawi, utazame ulimwengu wa mashaitani wa kijini, utazame ulimwengu wa watu wenye hasadi pamoja na vijicho. Ni vitu ambavyo vinatuporomoa siku hadi siku. Mambo yetu yanaharibika kwa sababu ya ulimwengu huo, lakini sisi tumelala naumatul ghafilin, usingizi wa watu walioghafilika.
Mtu anakuja kushtuka, anajifunika shuka, tayari kumeshakucha, mambo yamekwisha kuwa harban gargar, ndio anaanza kuja sasa. Na akija kwenye dua anataka eti siku moja afanikiwe. Siku hii dua haiko hivyo bwana. Miongoni mwa sababu za kujibiwa dua ni mtu kutokutaka haraka. Mwenyezi Mungu anamjibu mja wake dua ma lam yuajil, madhali tu hakutaka haraka. Ukishataka haraka umeharibu. Wewe jifanye kama umesahau, unakuja tu kwenye dua unaomba jambo lako, siku isiyokuwa na jina lile unaloliomba Mwenyezi Mungu anakufanyia mufajaa, anakufanyia surprise. Hivi ndivyo ilivyo. Lakini kuna mwingine anataka, mbona jana nimeomba sijafanikiwa? Dua sio kama chumvi umeitia kwenye mboga ukakoroga hivi kisha ukaonja ukaona imekolea. Anayejibu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakujibu wakati ambao ni muwafaka. Anaona nikimjibu sasa hivi huyu mtu si muwafaka, ataharibikiwa zaidi. Wakati gani sasa muwafaka wa mimi kumjibu yeye? Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Wengine sisi tuliomba na kuomba, sisi tuliomba na kuomba mpaka tukasahau kama tunaombaga. Tumekuja kujibiwa sisi, umeshasahau kabisa kwamba kuna kitu fulani uliomba. Yaani unafanya kama vile ni ada yako wewe kuomba. Ah bana, mimi ninaomba, nikijibiwa ahlan wa sahla, nisipojibiwa haya maombi yangu ni thawabu kwa Allah. Sasa Allah anapenda, anakuja kukujibu siku ambayo ni muwafaka. Kuna bwana mmoja alipewa pesa kwa kuomba, akapewa pesa akiwa bado kijana. Zile pesa zikampeleka hovyo, ikawa ni sababu ya kufa. Sasa unaonaje kama Allah angemsubirisha mpaka pale kapata akili za utu uzima ndio akampa, si ilikuwa ni kheri? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo hikma, na hikmatullah ahatat kulla shay, na hikma ya Mwenyezi Mungu imekizunguka kila kitu. Mwenyezi Mungu hatanguliwi na vitu, hikma yake imekizunguka kila kitu. Anakupa wakati ambao wewe ni muwafaka. Sasa unaweza ukaomba upewe mume, upewe mume, una umri mdogo, kwenye full age ukapewa kweli, lakini bado ukawa unatamaa na dunia. Mume anatoka naye atoka, unakuja unafumaniwa, unapewa talaka, sifa inaenea, mwanamke yule ni mzinifu, inakuwa ni sababu ya kutokolewa maisha yako yote. Huoni kwamba ungemuomba mume akakuchelewesha miaka 30 hivi anakupa, tayari ushakuwa na akili timamu. Allah ana hekima kubwa bwana. Kwa hiyo dua zina msaada, wala usipuuze. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a imadu dini wa nuru samawati wal ardi, dua ndio kiguzo cha dini na ni nuru ya mbingu na ardhi. Tunaposema dua ni kiguzo cha dini kwa sababu gani? Ad-du'a mukhul ibada, dua ni ubongo wa ibada. Ad-du'a huwa al-ibada, dua ndio ibada yenyewe. Kwa sababu ukiufunga mlango wa kumwomba Allah, utaufungua mlango wa kumwomba asiyekuwa nani? Asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Ukimuomba asiyekuwa Allah utakuwa umetumbukia kwenye shirki, na ukiingia kwenye shirki utakuwa umebomoa dini. Ndio maana dua ni kiguzo cha dini, ni nuru ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo msidharau vikao kama hivi. Lakini vikao kama hivi tunajulishana mambo msiyoyajua. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu hawajui maradhi ya kihospitali ni yapi na maradhi yasiyokuwa ya kihospitali ni yapi. Wengi hawajui. Wewe utang'ang'ana kwenda hospitali tu, na siku hizi hospitali nyingine ni biashara. Lakini kwenye vikao kama hivi huwa tunaambizana, ukijiona umekwenda hospitalini, umepima mkojo, umepima haja kubwa, umepigwa x-ray, umefanya vipimo vikubwa vikubwa, lakini daktari anakuambia hatuoni ugonjwa. Unaelezwa hivyo, hatuoni nini? Ugonjwa. Jawabu lake hapo ni nini? Jawabu lake, kile unachoumwa Sio cha hospitali, si ndivyo manake? Au umekwenda hospitali ukishtakia baadhi ya maradhi fulani, umefika hospitali, umepimwa, ukagundulika kuwa unayo maradhi. Baada ya kugundulika kuwa unayo maradhi, unapewa dawa za hayo maradhi walioyaona madaktari, unapewa dawa. Na Mtume anasema idha usiba dawau daa baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya nani? Ya Allah. Sasa umekwenda hospitali, wamekupima, wamegundua ya kwamba una baadhi ya matatizo, kisha wakakupa dawa za hayo matatizo walioyaona, ukatumia zile dawa mpaka zile dawa zikamalizika, lakini maumivu bado yapo, tatizo bado lipo. Jua kwamba kilichoonekanwa hospitali ni kingine na kile kilichokuwa kinakusababishia hayo maumivu ni kingine. Jua kwamba ni kitu kingine. Sasa kitu kingine ni kitu gani? Kama sio uchawi, ni miguso ya kishetani. Na kama sio miguso ya kishetani, itakuwa umehusudiwa wewe au umedhuriwa kwa macho. Manake kama kupimwa umepimwa, matatizo yameonekanwa, umepewa dawa, umetumia, dozi imemalizika, lakini bado matatizo unayo, maumivu unayo, basi jua kwamba lile tatizo ulilotibiwa hospitali limeondoka, lakini kumbe lililokuwa linasababisha maumivu ni jingine. Unatakiwa ugeukie upande wa pili. Utayajuaje haya bila kuhudhuria katika vikao kama hivi? Ni sharti uhudhurie katika vikao kama hivi ndio unaweza ukayajua hayo. Sawa sawa. Ndio maana ukifika hapa kwanza unapewa semina, na baada ya semina ndio tunaomba dua. Sasa unaondoka una faida ngapi? Umejua mambo ambayo ulikuwa huyajui, lakini umemuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lazima uelewe, wewe ambaye unanitazama sasa, kama unahisi thaqlatun fi dhahri, uzito kwenye mgongo, kaannaka hamalta shay'an thaqila, kana kwamba umebeba kitu kizito, au fi katfaini, au unahisi uzito kwenye mabega mawili, au sadri, au kwenye kifua, au ila ajuzi, au kwenye kiuno. Umehisi una vitu hivyo, umekwenda hospitali, umepiga x-ray ya mgongo, umekwenda hospitali umetazamwa mabega yako, kimetazamwa kifua chako, kimetazamwa kiuno, madaktari wanakwambia hatuoni kitu, hatuoni kitu. Huu kwa tafiti zetu sisi, wewe utakuwa umepachikiwa chipu ya kichawi kwenye mgongo wako, ndiyo inayofanya uhisi kwamba mgongo mzito kama umebeba kitu, au umewekewa chipu za kichawi kwenye mabega yako, au umewekewa chipu ya kichawi kwenye kifua chako au kwenye kiuno. Na kuna chipu ya kichawi na chipu ya kishaitani, zote hizi huwa zinawekwa. Ukuwekewa chipu ya kichawi, utawekewa chipu ya kishaitani. Na hawa wanavyokuwekea chipu hizi, sio wanataka uhisi uzito tu kwenye mgongo au kwenye mabega au kwenye kifua au kwenye kiuno. Zile chipu za kichawi huwa zinatema sumu za kichawi na kuzalisha kitu kinachoitwa sihirul maradhi, uchawi unaozalisha maradhi katika mwili. Kadri siku zitakavyokuwa zinaenda, yale maumivu yatakuwa yanaenea katika mwili wako kutokea hiyo sehemu ya uzito.
Haya wewe unayajuaje bila kuja kwenye vikao kama hivi? Na mara nyingi sisi huwa tunafanya, ukiwa na tatizo hili huwa tunaliondosha kwa hijama. Hijama ni kutoa sumu kwa njia ya damu. Unatoa sumu kwa njia ya, na sumu zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna sumu ya kawaida na kuna sumu isiyokuwa ya kawaida. Sumu ya kawaida ni ile inayotokana na malighafi za kibaiolojia. Hiyo ni sumu ya kawaida, inatokana na vyakula, inatokana na vinywaji, inatokana na tunavyovuta hewa, hewa mbaya inayotoka kwenye viwanda. Mwili unakuwa unapokea sumu. Hizi zinaitwa ni sumu za kibaiolojia tunakuwa nazo katika mwili. Zinaweza zikasababisha uzito kwenye mgongo, zinaweza zikasababisha uzito kwenye kifua, zinaweza zikasababisha uzito kwenye kiuno, zinaweza zikasababisha uzito kwenye mabega yako, sehemu yoyote katika mwili, na zinaweza zikakufanya ukawa una maumivu ya mwili mzima, sumu za kibiolojia. Lakini yawezekana pia zikawa ni sumu zisizokuwa za kawaida. Sumu zisizokuwa za kawaida ni zile zinazotokana na miguso ya kichawi au miguso ya kisheitani. Miguso ya kichawi pia inasababisha sumu kwenye mwili wako, hata kwenye damu yako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana yajri minal insani majra dami, hakika shaitani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kumwingia mwanadamu kwenye mwili wake na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Sasa shetani ndio anaitumwa kuingiza uchawi kwenye mwili wako, anashindwa kuweka sumu za kichawi kwenye damu yako, na yeye mwenyewe pia anazo sumu, anashindwa kutia katika damu yako. Sasa hijama, kutoa sumu kwa njia ya damu, inasaidia sana kuondoa uzito kwenye mgongo wako, kuondoa uzito kwenye mabega yako, kuondoa uzito kwenye kiuno chako, hata uzito kwenye kifua. Hijama inaweza ikafanywa huku mgongoni huku, lakini ikawa ni sababu ya kukitibu kifua. Kuna maeneo yake. Na ile damu ambayo hutolewa kwa njia ya hijama huwa ni nyeusi sana, sio damu inayohitajika kwenye mwili, huwa ni damu nyeusi sana. Na mtaalamu yoyote anapokufanyia hijama huwa anakufanyia ruqya. Wakati ule damu inavutwa, ruqya huwa inasomwa. Na ruqya ni yani vyanzo vingi vinavyosababisha maradhi katika mwili wa mwanadamu vinatokana na tumbo. Na ndio maana Jumamosi kuna dawa yetu tulikuwa tukiigawa sisi hapa ya tumbo. Sema tumebanana banana, kuiandaa kwake kunakuwa ni shida. Lakini tunaiandaa hiyo dawa rasmi iwasaidie watu matumbo, kwa sababu matatizo mengi yanatokana na nini? Na tumbo. Na watu wallahi wamerejea wakapona kwa sababu ya dawa hii. Tuombeeni kwa Allah tupate fursa ili tuzidi kuiandaa hiyo dawa, kwa sababu ni dawa nzuri sana, ni dawa ambayo inawasaidia wengi. Baada ya kuyasema hayo, nitaingia rasmi sasa katika kulielezea tukio ambalo tunataraji kulifanya tarehe 27, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia. Nilisema kwamba mchawi anapotaka kukuroga wewe, mara nyingi huwa anazitumia tabia ulizonazo katika mwili wako. Mwanadamu ana tabia ya hewa, mwanadamu ana tabia ya moto, mwanadamu ana tabia ya maji, mwanadamu ana tabia ya udongo. Na zote hizi tabia zina ushahidi.
Wewe mwenyewe fanya tathmini hapo ulipo, ukaenda hospitali ikakosekana hewa ya oksijeni katika mwili wako, unadhani madaktari huwa wanafanya nini? Wanakuwekea mtungi wa oksijeni, sababu mwanadamu anahitaji hewa ya nini? Ya oksijeni. Hii ni tabia katika maumbile ya mwanadamu. Kwa mchawi anapotaka kuroga huwa anaitumia tabia hii. Lakini ukienda hospitali wewe ni mgonjwa, utapimwa joto kama limepanda au limeshuka sana. Ina maana joto linatakiwa liwe kati kwa kati, ina maana liko kwenye mwili wako joto. Hii ni tabia ambayo unayo katika mwili wako, utake usitake. Lakini pia maji ni muhimu sana katika mwili wa mwanadamu, na wataalamu wanasema bora mgonjwa apungukiwe maji kuliko kupungukiwa damu, kwa sababu hiyo damu inategemea maji ili iweze kuflow through blood stream, iweze kutiririka kupitia ile mikondo, mishipa ya damu. Ikawa too much, na maana maji mwilini amefanya nini? Anafikishwa hospitalini, inatafutwa ile mishipa, inakosekana kwa sababu hana nini? Hana maji. Maji ni uhai. Wanahangaika madaktari kutafuta mishipa ili wamuongezee uhai, ile mishipa inakosekana. Walivyochelewa madaktari kwa sababu hawapati mishipa, mgonjwa kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maji hayo. Kwa hiyo maji ni tabia ulionayo katika mwili wako. Mchawi huwa anaitumia tabia hii anapotaka kuroga wewe, anaitumia. Lakini tabia nyingine, udongo. Sijui nani anaweza akapinga kwamba yeye hana tabia ya udongo. Nani anaweza akapinga? Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema minha khalaqnakum, kutokana na udongo tumekuumbeni nyinyi. Wa fiha nu'idukum, na katika huo udongo tutakurejesheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kwenye huo udongo tutakufufueni. Tumeumbwa kutokana na udongo. Mtu anaweza akasema, ah, mbona mimi nizaliwa na mamangu, nimeumbwaje sana udongo? Mimi si nimezaliwa na mamangu bwana. Babangu na mamangu walipokutana, mama akabeba ujauzito, umelelewa miezi 9, nimezaliwa. Sasa udongo umetoka wapi? Mtume anasema kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote nyinyi mmeumbwa kutokana na Adam na Adam ameumbwa kutokana na nini? Na udongo. Asili yako ni nini wewe? Ni udongo. Mbona ukifa unarudi kwenye asili? Kataa kwamba mimi sijaumbwa na udongo. Mbona unarudi huko? Na ukisharudi kule unakuwa nini? Unakuwa udongo. Sawa sawa, eh? Ndio maana Saidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha akasema, lau lingekuwepo jambo ambalo mwanadamu ana haki ya kujivunia, asingejivunia kitu chochote kingine ila angejivunia udongo, kwa sababu yeye kaumbwa kutokana na Adam na Adam ameumbwa kutokana na nini? Na udongo. Wewe mwanadamu jivunie udongo wewe. Kuna mtu mwingine anakuwa na kibri eti kwa sababu ya shepu alionayo, anakuwa na kibri kwa sababu ya uzuri alionao. Ya ayuha linsanu ma gharraka birabbikal karim, ewe mwanadamu, ni nini kilichokudanganya wewe mpaka ukafikia hadi ya kumsahau Mola wako aliyemkarimu? Alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak, ambaye amekuumba akakusawazisha akakulingamanisha. Fi ayi surati mashaa rakabaka, kwenye umbile alilotaka kukuumbia Allah akakuumba wewe. Ndio maana leo unaweza ukahisi kwamba hukutokana na udongo, lakini asili yako ni udongo. Kwa hiyo tabia katika maumbile ya mwanadamu pia ni nini? Ni udongo. Basi mchawi huwa anatumia tabia hizi, na sisi tunakwenda kufanya zinguo tarehe 27 kupitia hizi tabia nne.
Kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee matatizo tuliyo nayo. Tuko tayari inshallah kuhudhuria tarehe 27? Basi inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie ili tuweze kuidiriki siku hiyo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.